Yes, hello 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 mtazamaji wa Nteze Media. Karibuni siku ya leo tena, karibuni tena siku ya leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Leo tuko kivingine kabisa tukitazama taarifa za usajili hapa nchini Tanzania ambazo zinazidi kushika kasi kwenye ardhi ya Tanzania na soka la Tanzania kuelekea msimu ujao 2025 2026 ambapo timu zinafanya maboresho ya vikosi vyao. Siku ya jana iliripoti taarifa ya Musa Bala kuhusishwa na timu mbili za Tanzania ya Young Africans pamoja na mnyama Simba. Yes, vijana wa jiji la Dar es Salaam ambao wanahusishwa na Musa Balla Conte kutoka CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Musa Balla Conte hakuna taarifa moja kwa moja yes, anaelekea timu gani hapa nchini Tanzania, lakini siku ya leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 na taarifa hii hapa iko mkononi kwangu, inamhusisha mchezaji wa mnyama Simba anaitwa Hussein Kazi, beki wa kati wa mnyama Simba. Baada ya siku ya leo Simba Sports Club kupost kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram kusema kuwa yes, majira saa 7, saa 9 na saa 1 kuna wachezaji ambao wataachana nao, wanawapa thank you wakiachana nao kuelekea msimu unaokuja. Sasa siku ya leo taarifa ya kwanza kabisa imemhusisha Hussein Kazi ambaye ameachwa na mnyama Simba, yes, katika msimu ujao. Hatujapata taarifa nyingine ya saa 9 na saa 1 za jioni, lakini kupitia Nteze Media utakuwa karibu na pia utapata taarifa zote ambazo zinapita kupitia nje box ya Nteze Media. Kazi yetu kuhakikisha unapata habari, unapata burudani zote ambazo zinapita kwenye hii page ya Nteze Media. Pia siku ya jana ilipo taarifa ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Siku ya leo kuna taarifa ambazo zimezidi kushika kasi zikimhusisha Mohamed Hussein kutimkia Young Africans na mambo yamekuwa ni mengi kabisa. Na hichi kitu ambacho kinazungumzwa kwa upande wa Simba kuachana kina Okejepha, ambao Simba hawajatoa taarifa ya Okejepha. Fabrice Ngoma shampa thank you, Valentine Nauma thank you, Omari Omari amerejea pale Mashujaa ya pale mkoani Kigoma na wachezaji wengine ambao watakuja kuachwa. Lakini kuna taarifa ya Edwin Balua ambaye anahusishwa kutimkia zake huko katika timu ya nje kwa mkopo wa muda mfupi. Lakini kitu ambacho Nteze Media tukuhabarisha ni wewe kuwa karibu na Nteze Media muda wote, kucomment, kulike na share, pia kusubscribe Nteze Media ambayo ilikuwa ni mazuri kabisa. Kazi yenu kufanya kuwa bora muda wote na kupata habari zote ambazo zinapita kwenye page ya Nteze Media TZ by Instagram pamoja na YouTube channel yetu ambayo ilikuwa ni mazuri kabisa. Yes, leo taarifa leo ni ya Hussein Kazi. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitafuata kuhusiana na taarifa nyingine ambayo itakuja hivi karibuni kupitia page ya Mnyama Simba. Yes, baada ya Hussein Kazi nani ataachwa siku hii ya leo? Nteze Media tukupa yote mazuri ambayo yana flow kupitia page ya Nteze Media TZ. Hii ni Nje Box Nteze Media.